Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan. Ujumbe wetu wa leo ni suala linalosema ni zipi athari za kupandisha bei bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tufahamu kwamba suala la kupandisha bei iwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan iwe nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kupandisha bei kiholela ni suala ambalo sio zuri kidini na kijamii, kwani linapelekea hali ngumu kimaisha kwa baadhi ya watu. Na tukija katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa ibada, mwezi wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuchuma zaidi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaelekeza kwamba ni ile tijara ambayo biashara tunafanya baina yetu sisi binadamu na Mola wetu. Kwa hivyo zaidi tunatizama kwamba kuchuma kwa akhera, sio kidunia. Hayo machumo ya kidunia yanakuja kwamba ni sehemu ya pili baada ya kuchuma yale machumo ya akhera. Sasa pindipo bidhaa itakuwa zinapandishwa bei katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna athari nyingi zinajitokeza. Miongoni mwa athari hizo ni kukosa furaha kwa baadhi ya watu kwa kukosa mahitaji yao ya muhimu kama vile vyakula ambavyo walitarajia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wao wafurahi kwa kula vyakula vile. Sasa ikiwa vyakula vimepandishwa bei, kwa hivyo ni kuwakosesha furaha, ambalo suala hili halipendezi katika jamii na katika dini yetu. Lakini pia athari nyingine inayopatikana katika kupandisha bei bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni suala zima ambalo linakuja kwamba kuombaomba, kwamba kukithiri kwa watu ambao wanahitaji na wanashindwa kustahamili na kutoka kwa watu kwa ajili ya kuomba. Kwa nini wanaomba? Kwa sababu wana mahitaji ya muhimu wanayahitaji na wanashindwa kuyapata, hivyo inapelekea suala hilo linapelekea kwenda kwa watu kuwaomba na wao wapate chochote. Sasa kiujumla athari yake ni pana, lakini pia inaweza ikapelekea swala hili kushuka hali ya uchumi katika nchi, kwa maana ya kwamba biashara inaweza ikawa ni ngumu kwa vitu kupanda bei, na suala ambalo linaweza likapelekea kitaifa au kimataifa hali ya uchumi ikawa inayumbayumba. Sasa tujitahidini, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa biashara, Allah kauleta na baraka zake na kheri zake. Sasa unapopandisha bei bidhaa, tambua kwamba kuna madhara ndani yake, lakini utakaposhusha bei bidhaa kwa nia ya sadaka ya wale wanaonunua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia au atakutilia khairi na baraka katika biashara yako na hutokula hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ma naqasa malun min sadaqa, kwamba mali haipungui kutokana na kuitolea sadaka. Kwa hivyo wewe ukitoa hakipungui kitu, iwe nia yako kwamba unatoa ni sadaka. Na ukipunguza bei, watu wamepandisha bei, wewe ukasema mimi napunguza, hata kama nisipate faida au nipate faida ndogo katika kila mathalan kipakti cha tende, mimi nikapata faida shilingi 100 au 200, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutilia baraka katika biashara yako. Lakini lengo ni kwamba wale wanaohitaji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na hasatan wale wanyonge maskini, waweze kupata mahitaji yao katika hali ya kawaida, na isiwe kikwazo kwamba ushuru au mambo kama hayo, kodi zimepanda, kwa hivyo na sisi tunapandisha bei bidhaa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe tuweze kuufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ukamilifu kama alivyotuamrisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate radhi zake na radhi za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mwisho wa hayo tuweze kuingia katika pepo yake. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wal afwa minkum.